Vita imepamba moto upande wa music industry, na hivi ndivyo ambavyo game inavyotakiwa iwe. Kuchangamsha kwa game ndipo ambapo panafanya maendeleo na kufika mbali muziki kunapatikana. Hapa naongelea A-list artist ambao wameshaachia zile project kali za ngoma ambazo mashabiki wamekuwa wakiahidiwa mara zote. Sasa kwa upande wa Diamond ameachia ngoma ya Happy ambayo inasumbua kinoma huko Instagram pamoja na YouTube na kwenye digital platform zote. Lakini pia ukija kwa upande wa Harmonize, naye pia ameachia chupa yake mpya, ngoma kali kabisa, video music, uwekezaji wa kutosha, inayoenda kwa jina la Wewe akiwa na baby mama wake Kajala Frida. Lakini pia tukija kwa Mfalme Kiba ameachia ngoma akiwa na Bien, na hii pia imekuwa ni kama topic ambayo sasa inazungumziwa zaidi kwa upana kulingana na vile ambavyo wakubwa hawa magiant kwenye muziki wa Bongo Flava wameweza kuachia ngoma zao kwa kupishana siku moja moja, siku mbili, wengine wiki, lakini zote ziko trending. Sasa vita hii unaambiwa kila shabiki amekuwa akiongelea kwa upande wake. Kama unavyofahamu, mashabiki huwa ni watu ambao wanalinganisha na kuweza kutaka kupima ukubwa wa wasanii wetu kwa kuweza kuwalinganisha, licha ya kuwa msanii Bien hiki kitu amekiita ni ushamba na kujidudumiza kwenye masuala mazima ya muziki kutofika mbali, lakini tumezoea mashabiki wa kibongo huwa tuna compare bwana, nani ametisha zaidi, nani amefanya vizuri zaidi kwenye wimbo wake. Hapa sasa ndipo makundi yalipogawanyika. Kuna team Diamond Platnumz au Wasafi, kuna team Konde pamoja na team Kiba, ambao wote hawa kila mmoja amekuwa akivutia waya upande wake. Na ukiangalia uchambuzi kabisa wa video hizi na ngoma hizi, kila mmoja ametoa kivyake. Diamond kidogo amekuja kwa utofauti, yeye ameweka wimbo fulani hivi wa dance pamoja na vibes, lakini kwa Konde amekuja na wimbo fulani hivi wa love story, akimzungumzia mapenzi zaidi na mpenzi wake. Lakini kwa Bien na Kiba pia ni hivyo hivyo, wamekuja na ngoma fulani ambayo ndani yake ina mahadhi ya mahaba, mapenzi na mahusiano. Lakini kwa Diamond Platnumz pekee ndo amekuja na ka vibe, lakini hiyo haitofautishi wao kuweza kukompea, sababu ni wasanii wakubwa na kila mmoja ana target soko lake. So katika hiko hapo ndipo ambapo mashabiki wameanza kuzungumza kwamba nani ni mkali bwana, mbona kama safari hii wameamua kupaniana hivi, kila mmoja ameachia ngoma kwa wakati huu huu mfululizo ndani ya mwezi mmoja, ndani ya kupishana siku tu kadhaa. Hii inaashiria ya kwamba watu wameamua bwana, wanamuziki sasa hivi wameanza kurudi tena kwenye kuichangamsha game ya muziki ili tu mambo yawe safi kabisa, mambo yawe mazuri zaidi. Wewe una komenti hipi katika hili? Unadhani kwamba game sasa hivi itarudi kuchangamka kama mwaka jana pale ilivyokuwa, ngoma zikitoka back to back, ama ni vipi? Tuambie kwenye upande wa comments. Lakini unadhani nani amemfunika mwenzake katika project hizi tatu? Ni Diamond, Harmonize ama Ali Kiba? Tuambie pia kwenye upande wa comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare.